Kama utakumbuka niliweza kukuwekea story humu ya kumuhusu Diamond Platnumz kuweza kuposti picha zake akitumia sauti ya wimbo wa Ibra ambao unafahamika kama Copy and Paste. Sasa jambo hilo liliweza kumuibua Konde Gang na kumfanya kuingia kwenye Insta story yake na kuweza kumchana Diamond. So kupitia chapisho lake aliweza kuandika asiyekubali kupitwa sasa hilo, ili mradi aonekane kamchukua yeye dogo, hata umkate vipi king'ang'a kama hukulipwa milioni 600 vile. Hapendi kabisa kaka mkubwa Swahili Singer, ukichanganya na chaka tu chaka yake ya Tarime haikutrendi. Sijui utakuwa umenielewa vizuri. So kidesign fulani hivi kama Harmonize alikuja akampiga madongo Diamond Platnumz na kumuita Swahili Singer, lakini akamwambia chaka tu chaka yake ya Tarime kwamba ile show ambayo Diamond alienda kuifanya Tarime iliweza kubuma. Harmonize hakuishia hapo, aliendelea na kumshtumu Diamond kwamba aliweza kufadhiliwa safari ya kwenda Nigeria kwenye harusi ya msanii Jux, na kwamba mmiliki wa timu ya mpira wa kikapu ya Dar City anayejulikana kwa jina la Mzenji ndiye alilipia gharama zote za ndege, inakadiriwa kuwa ni dola 95,000, zaidi ya milioni 200. Akaendelea akasema kwamba katika mtandao wa Instagram Harmonize amefichua kuwa Mzenji hakutaka shobo ya kupewa sifa kwa kufanikisha safari hiyo, huku akiwakosoa baadhi ya mastaa waliopanda ndege hiyo ikiwemo pia Diamond Platnumz ambaye anasema kwenye safari hiyo yeye aliweza kuchangia tu dola 10,000 kati ya zile 95 ambazo ziliweza kuchangishwa na Mzenji. Lakini pia kuishia hapo, akasema ndege hiyo pia katika safari hiyo marafiki wa Jux waliweza kutoa dola 20,000, lakini kwa upande wa Ommy Dimpoz na Sallam SK wao hawakuchangia chochote. So hii imekuja baada ya Diamond kuposti ile picha zake na kutumia sauti ya Ibra ya wimbo wa Ibra ile ule wa Copy and Paste, kitendo ambacho kimeibua tafsiri kwa Diamond huenda anataka kumchukua Ibra kutoka Konde Gang. Wengine wamekuwa wakisema kwamba amekuwa kama anampa support dogo kwa sababu ameonekana kama amezidiwa. Mashabiki wamegawanyika, wengi wakimtetea Diamond kama mtu ambaye anasupport vipaji, lakini wengine wamesema kwamba huenda akawa anapita na kiki ambayo inaendelea sasa hivi. So sogea kuna upande wa comment hapo chini, alafu niambie wewe maoni yako ni yapi. Unafikiri Diamond kuweza kufanya hicho ambacho amekifanya ni alikuwa anatafuta kiki au alikuwa anaonyesha support kwa Ibra? Na vipi kuhusu swala la ndege? Sogea kuna upande wa comment hapo chini alafu uniambie kinagaubaga. Until next time, bye bye.
Umeshawahi kushika kibunda wewe? Mchezo Super tumeamua kugawa super kibunda cha maana kweli kweli kwenda kwa washindi kibao. Lengo letu kila mtu apate udambwi udambwi kutoka Mchezo Super mwaka huu. Ili kukamilisha hili, tumejipanga kutoa shilingi milioni 20 ifikapo tarehe 31 mwisho wa mwezi wa 5. Shilingi milioni 10 itaenda kwa mtu mmoja na shilingi milioni 10 nyingine watagawana watu 10 watakaocheza Mchezo Super kuanzia sasa. Bwana we, ngoma bado mbichi kabisa, kwani zile jackpot za kila wiki ziko pale pale, ambapo msimu huu kila ukicheza unaweza kupata hadi milioni 5 kila Jumanne na Alhamisi usiku, ushindi wa hadi milioni 10 kila Jumamosi na Jumapili usiku, na kubwa zaidi ni ile jackpot kubwa ya milioni 20 mwisho wa mwezi huu. Kupitia Mchezo Super, tiketi moja tu inaweza kubadilisha maisha yako. Usikubali kupitwa na ushindi huu. Jinsi ya kushiriki: tuma shilingi 1000 kwenda kampuni namba 222223, kumbukumbu namba 777, au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huo unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super, kila mtu apate.